القرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. صدق الله العظيم.
Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam
Your phone's in airplane mode, so I can't help you with that at the moment.
wa sharral umuri muhdathatuha wa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa na'udhu billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa nafa wal intifaa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Isbir ala ma yaquluna wadhkur 'abdana Dawuda dhal aidi innahu awwab. Inna sakharna al-jibala ma'ahu yusabbihna bil 'ashiyyi wal ishraq wat-tayra mahshura kullun lahu awwab. Wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikma wa fasla al-khitab. Wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Dawuda fafazi'a minhum qalu la takhaf khasmani ba'duna ala ba'd fahkum bainana bil haqq wa la tushtit wahdina ila sawa'i sirat. Inna hadha akhi lahu 99 na'ja wa liya na'jatun wahida faqala akfilniha wa'azzani fil khitab. Qala laqad zalamaka bisu'ali na'jatika ila ni'ajihi wa inna kathiran minal khulata'i la yabghi ba'dhuhum ala ba'dhin illa alladhina amanu wa 'amilu salihati wa qalilun ma hum. Wa dhanna Dawud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab faghfarna lahu dhalik wa inna lahu 'indana lazulfa wa husna ma'ab. Ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yadhilluna an sabilillah Lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Tunaendelea na darsa yetu insha Allah. Tunaendelea, bado tuko katika sura Sad, na leo tutaondokea aya ya 17. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anamwambia yani isbir ala ma yaquluna, subiri juu ya haya wanayoyasema kukwambia wewe Mtume. Wadhkur abadana Daud, na mkumbuke mja wetu Daudi, yeye dhal aidi, mwenye nguvu. Innahu awwab, hakika yeye ni mwingi wa kutubia. Sawa sawa. Subiri juu ya haya wanaoyasema hawa, lakini kwa kukusaidia zaidi ili subira yako iwe na mwendelezo mzuri, wadhkur abdana Daud, mkumbuke mja wetu Daud, dhal aidi, mwenye nguvu. Innahu awwab, tena yeye ni mwingi wa kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna sakharna aljibala ma'ahu, hakika sisi tuliidhalilisha milima pamoja naye. Yusabbihna, ikisabihi kumsabihi Mungu, bilashiyi, usiku, yani jioni, wal ishraq, na asubuhi. Wataira, na ndege, mahshuratan, hali ya kuwa ni wenye kukusanywa makundi kwa makundi. Kullu lahu, kila mmoja katika ndege hao, awab, alikuwa ni mwenye unyenyekevu. Washadadna mulkahu, na tulimtilia nguvu ufalme wake. Wa atainahu alhikmata, na tulimpa hikma. Wa fasla alkhitab, na kukata hukumu. Sawa. Aya hizi tatu tunazisoma leo, anaambiwa Mtume Muhammad, wewe subiri, kazi hii kazi ya dawa ina mitihani. Aya, tunaendelea. Aya hii ya 17, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
kutokana na maudhiko, makero na yale yanayoyapata kutoka kwa watu wake, anaambia subiri. Fanyaje?
Subiri.
Na siku tatu nyuma tulielezea namna ya kusubiri. Sawa, tumeeleza sana subiri. Na hapo unaona anaelekezwa nani? Mtume Muhammad, subiri. Sawa sawa, na mimi nasubiri. Subiri juu anayoyasema yanakuumiza, machungu, yanakutia unyonge, yanaweza hata kama binadamu yakakurudisha nyuma, lakini we subiri, subiri.
Na akaamua kumrudisha katika historia kama tulivyosema jana kwamba kumbuka historia nyuma huko kuna ndugu yako Daud alayhi salam, yeye pia alisubiri. Na kwa nini alisubiri? Sawa sawa, yeye alikuwa na nguvu. Mungu anamwambia hapo dhal aidi, mwenye
Nguvu.
kwa sababu nguvu zake aliwekuwa anaweza kuzitumia akajilipiza, nguvu za kifalme, nguvu za kukubalika dua, alikuwa anaweza kujipatiliza kwa wale wanaomsema sema, wanaompinga, wanaomkejeli. Lakini wewe jifundishe kwake, soma kupitia. Na alikuwa ni mwingi wa kurejea kwa nani?
Allah.
Kuwa hivyo, subiri narudi kwake. Hapa wanaambiwa pia watu wa dawa wa zama zetu, Waislamu, subirini, asabru. Sawa sawa. Leo kusubiri kuna nasibishwa na ujinga na ubwege, kwamba nini bwana kusubiri bwana, tujipatilize mara mara moja tu. Sehemu nyingine Qur'ani inasema la tublawunna fi anfusikum, sawa, wa fi amwalikum wala tasma'unna min alladhina utul kitaba wa min alladhina ashraku adhan kathira, sawa. Fa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Ya salam, msalini Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu hapa anasema wazi kutuambia sisi sawa, acha tu bwana mwenyewe zitaingia, usipate tabu bwana, ziache tu, nitakwenda nayo hivyo hivyo. Sawa sawa. La tublawunna, Mwenyezi Mungu anasema mtaonjwa, mtafanyiwa mtihani. Ya salam. Hii ni suratu Al-Imran aya 186. Mwenyezi Mungu anasema latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna minal ladhina utul kitaba min qablikum wa minal ladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur. Aya 186 suratu Al-Imran. Mwenyezi Mungu anasema mtapewa mtihani nyie Waislamu, mtatahiniwa katika uchumi wenu. Yani Muislamu uchumi wake utapata mtihani, lakini pia katika nafsi zenu, yani pia katika uhai. Waislamu wataporwa mali zao, watanyang'anywa uchumi wao, lakini watauliwa. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, na pia mtasikia kutoka kwa Mayahudi na Manaswara, ndio utul kitaba eh? Mtasikia nini? Adhan kathira, propaganda nyingi sana. Vitu vingapi hivyo? Mtaonjwa katika uchumi wenu. Yani uchumi wa Muislamu ni mtihani duniani, utafanyiwa figisu figisu, akaunti zitafungwa, hela zitanyang'anywa, lakini pia kuna mambo mengi yataingia katika biashara na tabu zenu, mariba, mikopo isiyokuwa na sababu, Umeelewa vizuri eh? Na wakati mwingine mtafungwa, mtauliwa, na pia mtasikia propaganda nyingi sana, maneno ambayo yanaletwa kwa ajili yenu nyinyi wakati si sawa sawa. Mtaitwa magaidi, mtaitwa siasa kali, mtaitwa wadini. Mmenielewa? Mungu anatupa njia. Wa in tasbiru, mkisubiri, la kwanza, watattaku, na mkamcha Mungu, la pili. Fa inna dhalika min azmi al-umur, hayo niyo katika mambo hasa mnatakiwa muyaazimie, muyafanye. Subira na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo nafasi ya subira kwetu. Hapa Mungu anatueleza wakati tuliokuwa nao kabisa, ndio wakati wetu. Tuna mitihani mingi sana kuhusiana na uchumi wetu kama Waislamu. Labda nyie hapa hamna hela, mdili na mambo ya biashara na nini, lakini mnajua hicho kitu, uchumi umevurugwa. Lakini pia mnaweza mkajikuta mko majela, hata kufungwa, hata kuwekwa vizuizini. Isitoshe habari ndo wala tasmauna min alladhina utul kitaba wa min alladhina ashraku adhan kathir. Habari media hizi zitawasumbua sana, mtaitwa majina tofauti tofauti. Na maalasafi shadidi Waislamu bwana, hatuna vyombo vya habari vyetu, hatuna. Tulivyokuwa navyo havina nguvu na wenyewe wala tuvishughulikii, lakini tunasikiliza vyombo vya habari vingine. Sawa? Mwenyewe nani imejulikana. Basi sawa sawa. Mmeelewa vizuri eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali kama hiyo ya kwamba hatuna chochote, uchumi wetu vurugu mechi, nafsi zetu wakati mwingine tunajikuta zipo katika mashaka, na propaganda nyingi za kidunia zinaelekezwa kwetu. Mwenyezi Mungu anasema subirini na muendelee kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya aliambiwa Mtume Muhammad. Imeshuka aya hii karne ya 7, mwanzo sana. Na hapa anaambiwa katika aya yetu ya leo, wasbir, na wewe subiri, na jiliwaze kupitia kwa nani? Mtume Daud. Tena Mungu amemuita abedana, kamuita idhafatu tashrifia, kwamba Mungu mkumbuke mja wetu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anakubali, hatukumwacha, ni mja wetu sisi. Mungu anasema mja wangu Daudi, tena dhal aidi, alikuwa ana nguvu na power, angeweza kuitumia power yake, na isitoshe alikuwa awab, mara kwa mara akirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamueleza inna, sisi sakharna aljibala mahu, tuliidhalilisha milima pamoja na yeye, yusabihi na ikisabihi. Yani Daud alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimpa sauti nzuri na unyenyekevu wa kisawasawa. Ilikuwa akisema subhanallah na milima inasema subhanallah, alhamdulillah na milima yote inasema alhamdulillah. Umeelewa vizuri? Hiyo ilikuwa ni hali yake 24 hours bil ashiyi wal ishraq, siku nzima, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Lakini sio milima tu, wataira mahshura, na hali ya kuwa ndege ni wenye kukusanywa makundi makundi. Kullu lahu awwab, kila taifa la ndege lilikuwa nalo linanyenyekea kwa Daudi alayhi. Yani akisema subhanallah, ndege kama alikuwa anaruka anasimama, naye anajibu ndege subhanallah. Akikaa kimya ndio ndege atafanyaje? Ataendelea kuruka. Lakini akipiga subhanallah, ndege haondoki pale, subhanallah subhanallah, ndege kasimama. Nani huyo? Daud alayhi salam.
Isitoshe, washadadna mulkahu, na tuliutilia nguvu ufalme wake, sababu alikuwa ni mfalme, lakini tuliupa nguvu ufalme wake. Alikuwa na walinzi wa kisawasawa, alikuwa na majeshi yenye nguvu. Mwenyezi Mungu anasema tulitia nguvu. Hakuwa na jeshi teketeke, jeshi kweli Wa atainahu alhikma, lakini tu hakuwa bwege, tulimpa hikma. Mnajua hikma? Hikma ni kuweza kutumia kila kitu kwa wakati wake, sawa sawa. Hikma hapa ndo inatufasiria neno subira.
Tayeb.
Kuna baadhi ya watu wakaelezea hikma na subira wakaparaganyisha, Sasa wale watu wenye jazba, wale wenye haraka ya kuhukumu, sawa, wakajificha katika jambo la nini? Hikma. Pia kuna wengine wanatumia hikma vibaya, kwamba hikma ni woga. Kwamba tumia hikma maana kuwa mwoga. Kwamba mwenyewe mimi nina hikma, ni woga. Hapana, hikma ni wad'u shay'i makanahu, ni kukiweka kitu sehemu yake. Mkate nyumbani unakaa kwenye nini?
Lakini
Nyama nyumbani inakaa kwenye nini?
friji
Mkaa unakaa wapi nyumbani? Chumbani au jikoni?
store au jikoni.
Au sasa ukajua hiki ni cha hapa, hiki ni cha hapa, ili ndio inaitwa nini? Hikma. Basi hata maneno haya unatakiwa uwe na hikma nayo.
Nayo.
Kuna wakati unaongea na mtu kachoka, tumia hikma ya kuongea naye maneno ya mchovu. Unaongea na mgonjwa, hikma ni kuongea naye unajua yule ni nani.
Mgonjwa,
Unaongea na mjinga, hikma ni kuongea naye hali ya kuwa unajua unaongea na nani.
mjinga.
Unaongea na fedhuli, jeuri, hikma ni kuongea naye katika maneno ya kijeuri. Umeelewa vizuri? Sio maneno hayo hayo yanakaa sehemu zote, hapana. Kama tulivyosema juzi, kila maeneo yana maneno yake na kila na maneno yana maeneo yake, sijui sawa sawa. Kwa hiyo Daud alikuwa mwingi wa kusubiri, pamoja ya kwamba alikuwa na nini? Ana hikma nyingi sana, sawa. Lakini pia alipewa fasla alkhitab, kukata hukumu, alikuwa anaweza kuhukumu, sawa sawa. Lakini aliweza kusubiri pamoja na ufalme wake, tena si ufalme tu, ufalme wenye nguvu kubwa na hikma nyingi, na alikuwa na uwezo wa kukionyesha kitu kidole kikakaa chini. Sio mchezo mtu kusema subhanallah na nguzo zote zikakukubalia zikasema subhanallah. Huyo sio mtu wa kawaida. Tungekuwa naye katika zama zetu tungemta mtu gani huyo? Hapa imamu tu wa kawaida anasema ghairil maghdubi alaihim waladdallin, wengine hawataki, hawasemi amin. Mursalina amemwona hapo kuanzia dhuhuri, alasiri na isha atasema ashhadu an la ilaha illa Allah, wengine hao wanatoka. Wakati wa Daudi asubutu kutoka mtu, haruki ndege itakuwa mtu. Tumeelewana? Lakini pamoja na vyote hivyo vitu kama 10 nikivihesabu Mwenyezi Mungu alimpa Daud alayhi salam, vyote hivyo alikuwa ni mwingi wa kusubiri. Anasubiri wakati sahihi wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe subiri, usiwe na haraka kutoka katika Uislamu, na wala usiwe mpesi wa kupiga kelele. Nilikupeni kisa cha yule mtu juzi na leo narudia tena, aliyokuja hapa, maskini ya Mungu, yule mtu alikuwa kasilimu siku nyingi, lakini Kasilimu siku nyingi. Mwenyewe kaniambia mimi nina miaka 13 niko katika Uislamu. Hivi miaka 13 michache mingi, eh? Lakini kapata mtihani, anaumwa, kahangaika hangaika huko, akasema ngoja nije hapa msikitini Kichangani. Akaja Kichangani hapa na akanikuta, lakini kabla ya kunikuta mimi alimkuta imamu hapa. Imamu akamwambia maneno akuelewana. Mtu mmoja akaambia, ah, huyo hata kusikiliza, lakini msikilize Walidi. Na hiyo mnayo sana hiyo eh? Akaja hapa kwenye nguzo hiyo siku ya Ijumaa. Narudia kile kisa, Waislamu wengi kwa sababu mnayo hali hiyo. Akanambia mimi naumwa, lakini kabla ya kuniambia kuumwa kwake amenipa definition nimjue yeye nani. Sababu bwana, mimi ni Muslim, nimesilimu na miaka 13. Sikuzaliwa Muislamu lakini nimesilimu. Nikamwambia alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akuthibitishe katika imani yako. Lakini nina tatizo, naumwa miguu na nini. Akanipa karatasi zake nikaziona. Shida yake 80,000. Lakini wakati ananiambia nyie wote mshaondoka, mshaswali Ijumaa, mmeondoka, mmemwachia imamu na msikiti wake na wageni wake. Nikaambia watu washaondoka na mimi hapa nilipo sina hela, lakini inshallah nitakusaidia, tukutane magharibi Ijumaa moja kabla ya Ramadhani ilikuwa tukutane. Ah, mimi nakaa Kibaha. Nikamwambia sasa sina cha kusaidia. Maana afanyaje? Nilikuwa natakiwa asubiri kukaa Kibaha.